Gari ni mwaka mzee, yani kuambia gari ni mwaka ndio na bei inafuata. Sasa kama umekuwa na uwezo wa kununua gari ya milioni 740, mlezi yoyote ndio baba yako, hata awe mjomba wako akulea ndio baba yako. Mlezi yoyote ndio baba yako, hata awe mjomba wako akulea ndio baba yako. Mimi natoa mpenzi bubu, Diamond yupo, katoa wimbo wake yeye na Romy Jons ana rap.
Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hao wasanii wote fake.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao Team Kiba wote, yani Team Kiba wote hao. Wote hao. Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale wa Masai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe. Kwa sababu ile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Sasa nimewambia na elimu ya sanaa kubwa kuliko elimu ya shule. Eti jamaa hajasoma. Hivi watu wana akili kweli? Kwa sababu sasa hivi form 4 anaenda chuo. Si zamani form 4 haendi chuo. Wanaelewa hicho kitu? Mimi nimesoma Pamba Sekondari, shule unafaulu kwa wastani mkubwa. Mkubwa, kama hujafaulu kwa wastani mkubwa pale Ugusi ndio shule ya kwanza Mwanza. Ukienda hapo huyu anajua ndio shule ya kwanza yenye wastani mkubwa. Nimefaulu. Na nimemaliza form 4 pale na nimechukua tuzo za shule nyingi. Sasa unakuja kuniambia ujinga gani? Mimi naona kuna watu nikiangalia nakuwa nacheka. Wananionaje kwanza?
H Baba, kwa sababu umesema wasanii watu waache kufeki, labda utuambie H Baba kiukweli kabisa, H Baba anamiliki nyumba ngapi, labda kuanzia mjini hapa Dar es Salaam na mkoani kule Mwanza ambapo pia unatokea?
Kiukweli mimi huwa sitajagi namiliki nyumba ngapi. Ila nataka tu niwaambie mwaka huu mwanzoni nimempa mamangu zawadi ya nyumba. Na ni nyumba kali, nyumba ya kisasa. Na iko mjini Mwanza pale Nyasaka ni mjini. Yaani kama hapa tunazungumzia basi tuseme Mikocheni. Yaani tuzungumzie sehemu ambayo ndio yani watu wanajenga sasa hivi, viwanja ni ghali, yani nyumba yenyewe ni ghali. Nimempa mamangu kwa mapenzi. Lakini kuna wasanii wana pesa nyingi lakini wawakumbuke wazazi wao pia. Mzazi ana haki ya msingi ya kupendwa pia. Mzazi ana haki ya msingi ya kupewa zawadi kubwa. Malezi yake wewe huwezi kumlipa mzazi kama mzazi. Ndio maana mimi nikisikia mtu anamkataa baba yake au mama yake anasema hivi na hivi, namshangaa. Mlezi yoyote ndio baba yako. Hata awe mjomba wako akulea ndio baba yako. Anti yako kakulea, huyo ndio ujue, huyo ndio mama yako. Kwa hiyo kwenye maisha tujifunze hivi vitu, tusidharau jambo. Kwa hiyo mimi nimpa zawadi mama yangu, ajifunze tu kuanzia hapo. Ila kabla ya kumpa mama yangu zawadi, mimi nyumba zipo. Zipo, nilijitahidi kidogo na wapangaji, naitwa baba mwenye nyumba na mimi kuna miezi kadhaa ikifika napokea hela. Lakini hapa nataka nifanye kajambo kazuri sababu nishapata hela. Na nadhani Jumatatu nikivuta tu hela watu wataona nitaposti jambo kidogo kuanzia msingi chini. Yaani nitawaonyesha tu nipo nimeanza kuchimba msingi. Tawaonyesha ile hela niliyochukua nimeanza na msingi tayari. Tashusha kitu sababu nilikuwa na kiwanja hapo maeneo ya Mbezi. Sasa wewe ndio ujiulize hapo. Ni
Msanii mwenzako anapofanya maendeleo inabidi tumsifie. Diamond Platnumz amenunua gari na imeonyesha kabisa thamani yake.
sana.
Kwa nini huamini pesa ambayo imeandikwa ile pale? Kwa sababu unasema kwamba ile pesa sio kweli na ile gari ni ya kizamani.
Sababu tunaonyesha picha za ndani, kwa nini usituonyeshe nje? Tuonyeshe na mwaka wa gari basi. Tu Google sasa hivi tuingie. Vitu siku hizi ni vyepesi, pale kwenye city kwa chini kuna sehemu tu tunaangalia mwaka. Tunahangaika nini? Gari ni mwaka mzee. Yaani kuambia gari ni mwaka ndio na bei inafuata. Sasa kama umekuwa na uwezo wa kununua gari ya milioni 740 na kati Davido kanunua gari ya 2021. Sawa, bilioni 1.1. Nunua tu ndugu yangu, mimi napenda maendeleo yako. Mimi napenda maendeleo yake, napenda. Lakini asimamie kwenye ndoto yake. Ile ndio ndoto yake, Rolls Royce ndio ndoto yake. Kuna nini kingine ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nakosea wapi? Kwa hiyo kama Mwijaku kasema, labda na yeye ana ukweli wake kuhusu hilo gari. Ila mimi da sikuwepo. Mimi nimekuwa mgeni sasa hivi. Mimi naishi Mwanza, nafanya shughuli za kulima kule na biashara zangu zingine nafanya. Mimi ni mlimaji na shughuli zangu zingine nafanya na nafanya biashara mpaka za samaki. Kwa hiyo mtu usiulize H Baba alikuwa wapi. Ndio maana shavu langu naona liko pale pale. Mimi sivuti bangi. Kwanza muwe mnauliza wasanii, mjifunze hiki kitu. Kuna watu wanapenda sana kuongelea wasanii bila kujua. Mimi ndio msanii pekee au baadhi ya wasanii ambao tupo kwenye asilimia 97. Mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote.
Najiheshimu. Sasa hao wasanii wenu baadhi wengine ambao mnajifanya eti sijui na nidhamu kubwa, sijui heshima kubwa, sijui nini. Kuna watu kiasi kunasikia wanamsingizia Harmonize. Harmonize anavuta sana bangi. Harmonize anavuta sana. Jamani, mimi niwaambie tu ukweli. Hao wanaomsema wanataka kumchafua, wao ndio wavutaji na wao ndio walevi. Sasa kelele zinatoka wapi? Usimsontee mwenyewe mwenzio kidole na wakati wewe mwenyewe tu unatumia hivyo vitu. Vya nini sasa? Yule hatumii, wewe unalazimisha anatumia. Akiwa na shoot video anatengeneza image yake ya kuonyesha anachokifanya. Sasa unaumia nini? Mimi ndio nimekwambia mimi sivuti kitu chochote wala situmii kitu cha aina yote. Na Harmonize hatumii hivyo vitu. Sasa kwa nini mnataka kumchafua mtu? Mara macha wake wanasema sijui Harmonize hana hela. Sawa, mimi natamka leo Harmonize hana hela. Kawalipaje milioni 600? Mtu anayelipa milioni 600 hana hela. Mtu anayelipa milioni 600 hana hela. Msanii gani aishaye kulipa deni? Kwanza tuulizane. Msanii gani aishaye kulipa deni? Alafu alipe milioni 600. Kuna msanii mkubwa sana hapa, anaheshimika sana Bongo. Alikuwa anadaiwa milioni 20 baada ya kuvunja mkataba. Alilipa milioni 8, anadaiwa mpaka sasa hivi zingine. Jina tunamhifadhi na ni mkubwa na anaheshimika. Kesi ya mahakamani alilipa hela nusu. Mbona tumekaa kimya? Big up kwa Harmonize kulipa milioni 600 sio mchezo. Ni jambo hata nyinyi mnatakiwa kumsifu Harmonize. Kawa msanii wa kwanza ameweka rekodi ambayo haijawahi kutokea, milioni 600. Wewe 600 mchezo. Kwa hiyo unapomsaidia mtu usimwombe pesa. Unapomsaidia mtu usitafute matatizo na huyo mtu. Hapana, kusaidia ni kusaidia. Simba tumesaidia watu wengi. Kwanza mimi nikizungumza leo sasa natamka, mimi ndio msanii namba 1 naongoza niliyosaidia wasanii wengi.
Nani umesaidia?
Wasanii wengi sana, mimi ndio msanii wa kwanza. Ndio namba 1, wengine wanafiki tu. Mimi naongea kutoka moyoni, mimi ndio namba 1. Na hata hao wanaonipinga wamepita kwenye mikono yangu mimi, baadhi ya wengine nishawasaidia mimi. Leo wanamuona H Baba mjinga, H Baba hana akili. Mimi na roho ya Kisukuma bana, mimi na roho ya kusaidia. Ukinichukia haina shida, lakini unemshangilia wewe, mimi nishawahi kumsaidia. Kwa wewe mchukie yeye afu nichukie na mimi kwanza. Sababu wakati anapata shida mkuepo, walikuwepo. Mtu akiwa anahangaika wao wanakuwepo. Kuna watu wanaambia H Baba sasa hivi ameona Harmonize kawa juu sasa ndo kamfuata. Mimi na Harmonize namjua mwanzo hata ajaenda kuperform show ya Mbagala. Anaenda kukutana na WCB, mimi nishakutana na Harmonize. Ni kijana mwenye heshima, ananiheshimu, tunaheshimiana. Ananipigia simu tunaongea fresh. Bana bro, mimi naenda hivi, nimepata nafasi, nenda mdogo wangu, ndio maisha. Kama ningekuwa simpendi au wale wengine siwapendi, singeambia njoo huku. Tusitengeneze chuki pasipokuwa na chuki, tusitengeneze ubaya bila kuwa na ubaya. Usimchukie mtu pasipo kumjua. Wewe umjue H Baba unakurupuka. Watu wanataka maisha yetu yote sasa tuyaanike hapa. Ya nini? Tunaanika nini sasa? Kwa hiyo mimi leo nashukuru nimepata milioni 100 hii, najua pakuwa, yani taanzia wapi. Sina sifa na mtanikuta kwenye bodaboda. Porsche Cayenne hii ya watu.
Sio yako.
Sio yangu. Msiye mkanikaba, ya watu. Lakini hii Porsche Cayenne leo inaonekana ni mara ya pili. Kwa akili kumkichwa, ukizubaa umeachwa feri.
Sawa. Lakini H Baba, nyinyi ma legend bana, mmeonekana mmekuwa mnachukia sana maendeleo ya Diamond Platnumz. Yaani hamtaki kuona anafanikiwa.
Anatengeneza chuki za kuonekana ma legend wanamchukia yeye. Ni kosa kwanza, hawataki lazima legend kwanza. Kwanza mkamwambie na leo hii salamu imfikie, hawataki lazima legend. Hakuna legend yote anayemchukia Diamond. Hata mmoja. Na kwanza mimi sio legend kwanza. Mimi sio legend. Mimi natoa mpenzi bubu, Diamond yupo, katoa wimbo wake yeye na Romy Jons ana rap. Asinifanye mimi kuonekana mkubwa eti ndio mtoto eti anaonewa. Mimi natoa mpenzi bubu, yeye yupo na ameshaimba wimbo. Anasingizia nini? Mimi naanza na mpenzi bubu 2005, yeye anafanya mziki. Kaja kutoboa 2009. Unasemaje wasanii wa zamani wao wanakuonea wivu wapi? Na kati wewe mwenyewe ni msanii wa zamani. Alafu hakuna legend, H Baba sio legend. Ma legend ni wakina Professor J, wakina Mr. Two Sugu, wakina Q Chief, wakina Dully Sykes ndo ma legend. Yaani watu ambao wamepambana hili game, wakina TID. Sio H Baba. Mimi msanii wa juzi tu. Kwa nataka nimwambie wasanii wa zamani wote wanampenda sana na wanamkubali sana na wanapenda harakati zake, ila anatakiwa kuwaheshimu pia. Usiwadharau wasanii waliokutangulia kwa sababu heshima ndio kitu kikubwa. Nani anamchukia sasa? Hem, tuanzie hapo. Nani anayemchukia yeye? Amtaje basi kwa jina. Anayemchukia yeye ni nani? Kwa sababu mimi sio legend. Mimi nimeanza naye muziki yeye.
Alafu mimi Roja watu wajuaga mimi mkubwa sana. Mimi naangaliaga watu wajifana, mimi nimebahatika kutoka nikiwa mdogo. Na mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo, sijaanza juzi. Ustaa nimeupata nikiwa mdogo, sio juzi. Kwa hiyo mimi sio limbukeni wa ustaa. Mimi na miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 natangaza ni balozi wa bidhaa nyingi. Mimi ndio msanii wa kwanza mdogo nikiwa na ubalozi. Sasa nani aje akuchukie wewe? Akuchukie nani? Mziki umefanya, tumekupokea wenyewe, tumekuruhusu uende, umeenda. Bosi Ruge kakuchukua, kazuia watu wote, kamleta Davido hapa. Kakuruhusu wewe ndio ufanye wimbo na Davido. Wewe ndio ulimleta Davido. Yeye ndiye alimleta Davido hapa. Akisema ikapandisha muziki, yeye ndiye alimleta Davido hapa. Alimleta Davido yeye. Davido kaja Fiesta. Bosi Ruge ndo kamuomba, bana naomba uimbe na huyu kijana wangu. Leo unataka kumdharau Bosi Ruge kwa kuwa hayupo? Tuheshimu, tuweke heshima kwa mtu aliyekusaidia. Neno asante linatosha sana. Akisema asante Ruge atabarikiwa maisha yake yote. Asiseme Malegend wanamchukia, Malegend wote wanampenda. Ila awe na heshima kwa kila msanii, awe mdogo awe mkubwa, asibague watu. Kwani nikwambie kitu? Kwa nini yeye asupport wengine? Anataka mpaka timu yake yeye. Why kila kitu anachotaka kufanya yeye ni kwa sababu ya timu yake tu? Kwani wasanii wengine hawapo? Lini kampost Juma Nature? Twende sasa hapo. Lini kampost Juma Nature? Ni lini kamposti Professor J? Hao ndo ma legend sasa. Ni lini kamposti? Aseme bro, thanks nini na nini kwa hii sanaa bongo nini kwa kuifikisha hapa. Lini kapost? Ni lini kamzungumzia Cool James mtoto wa Dandu ambaye aliweka rekodi ambayo yeye tu hajafika? Ni lini kamzungumzia? Wanataka kuficha ukweli wa Cool James mtoto wa Dandu ili historia ibakie kwamba aliyekuza hii sanaa ni mtu fulani. Niwaambie, rekodi yaweka Cool James mtoto wa Dandu haijafunikwa na mtu yoyote mpaka leo. Sasa na yeye atafute kuweka rekodi ambayo iheshimike. Akisema kachukua BT kashachukua msanii wake ambaye sasa ni underground na mpaka leo hatoki.
Rayvanny underground mzee.
Ni underground.
Yule star mkubwa.
Ni underground. Star wapi?
Star wa Tanzania na Afrika.
Star wapi? Nitajie show alienda kupiga yeye peke yake na watu wakaingia. Yuko peke yake, nitajie.
Za hapa Bongo ni nyingi.
Twende mjomba, nitajie show moja alipiga peke yake bila timu yote, crew nzima. Aende peke yake yeye, nitajie leo alipiga yeye peke yake na watu wakaingia kumfuata yeye. Nitajie. Show ndio ukubwa mzee. Kipimo cha msanii ni wewe peke yako umeenda sehemu. Mimi naingiaga Geita nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Mwanza nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Dodoma peke yangu, yani nyomi la kufa mtu. Na ni H Baba huyo sasa. Hebu jiulize kwanza, H Baba umemjua wewe ukiwa wapi? Piga tu ile, yani vuta tu picha. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Ndio utaelewa kwamba H Baba ana jina kubwa, ila watu wanataka kushusha jina lake bila hata kuwa na sababu ya msingi.
Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hao wasanii wote fake.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao timu Kiba wote, yani anti Mkiba wote hao. Wote hao. Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale Wamasai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe.
Ah, wewe jau.
Kwa sababu lile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.